Kwani mara ngapi nakupenda lakini? Kwani kila siku unaleta vikwazo? Basi niambie nifanye nini? Nifanye kitu gani ili nikubali?
Nishakwambia kama utaachana na Sad Queen sitakukubali.
Hicho tu baby.
Ndio. Namwambia live nikikutana.
Yaani nisikufichi, hata sasa hivi nikikutana naye namwambia mbele yako wazi, namkataa, si mtaki. Kwanza nishaachana naye, wala sikuwazishi sana baby.
Sawa, mwambie.
Okay, poa.
Sawa.
Tena kuna shida. Sasa tukaenda.
Amani. Huyu ni nani?
Wewe kama nani?
Unaniuliza mimi kama nani?
Yeah. Uliza wewe kama nani?
Mimi nimesahau nani? Au umejizima data?
Wewe mwanamke uelewi. Kuna sio mwelewa hata kidogo. Mimi nishakwambia sikupendi, sikutaki, tena potea katika maisha yangu. Daima sitaki kukuona. Unaona huyu? Huyu ndo mpenzi wangu. Na sasa ni mke wangu mtarajiwa. Hivi punde tu tunaenda kufunga naye pingu za maisha.
Dada, sikujui. Na siwezi taka kukujua. Siku zote nakwambia hivi, fimbo iliyompiga mwenzio usiiweke kitandani. Nawe siku moja nitakuja kukuchapa kama jinsi nilivyomchapa mimi.
Kwa hiyo
Amani nimetoka naye mbali sana mpaka tunapofikia hapa, na huwezi kuamini, sasa hivi mimi na mimba yake. Anakudanganya tu. Amani, usinifanyie hivyo. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Samahani.
Hivyo unamwelewa anachokwambia?
Mimi siwezi. Nakupenda.
Unampenda nini? Ungekuwa unanipenda wewe ungefanya uliyofanya. Nimechoka. Sikutaki. Ondoka kwenye maisha yangu.
Najua nimekosea, lakini mimi ni binadamu pia. Amani. Amani.
Hapa duniani, ila lakini umenichagua mimi.
Amua kutuchanga mimi na ndugu yangu. Wewe kaka vipi?
Huyu
Dada yangu.
Mbona hujawahi kuniambia mwanzo kama nyinyi mko mapacha? Ah, hata jana tulikuwa pamoja kipindi mkataa ule demu.
Jana?
Ndio, mimi na wewe tulikuwa hapa jana.
Labda ulikuwa na ndugu yangu ya. Jana ulikuwa na huyu ama ulikuwa na mimi?
Kati ya wewe na wewe ndio Shadia.
Shadia ni
Alafu na
Belize.
Mbona ulikuwa kuniambia kabla kama mko wawili? Alafu na unajua fika kama sio mpenzi wangu, na unakubali kutembea na mimi.